Haleluya, haleluya. Ipo faida kutembea na Yesu, ipo faida kutembea na Yesu. Na kukaribisheni tena sana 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 katika jina la Yesu. Kipindi ni Tegemeo Show ndani ya Look-Up Radio 254. Na hakika tumekuwa na wakati mwema, wakati njema sana, wakati ambapo tumekuwa na nafasi ya kusikia neno lake Mwenyezi Mungu na kufunzwa katika Roho na Roho Mtakatifu. Na hakika ninajua ya kwamba Mungu wetu, Mungu mwaminifu, Mungu mwema ameweza kutusaidia. Na ninajua ya kwamba tutaweza kuzingatia yale yote ambayo tumeweza kupata mafundisho siku hii ya leo, na ninajua ya kwamba sisi sote hatutapotea, bali tutakuwa na nafasi na tutatumia neno la Mungu katika maisha yetu ili tuweze kulifuata na kutusaidia kusimama na kumwogopa Mungu, kwa sababu tumepata ya kwamba kuna faida nyingi sana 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 kumwogopa huyu Mungu. Karibu msikilizaji, mtazamaji wetu kwenye Facebook Live, tunakukaribisha tena kwa moyo mkunjufu, kipindi ikiwa ni Tegemeo Show, nikiwa ndani ya studio kwa wakati huu, siko tena peke yangu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Niko na vijana barubaru mahala hapa, ni kwa sababu wamesaidiwa na Mungu. The Bible says that you should actually work for God in your youth. Mtumikie Mungu ukiwa bado mchanga.
Mm.
Karibu sana, anaitwa my son.
Yes.
I don't even want to mention your name because I want people to hear your voice mentioning your own name.
Yes. Mm.
Karibu sana, karibu sana my son.
Thank you very much.
Ehe.
My name is Naftary Mwangi.
Hallelujah.
Yes, I'm very happy to be here.
Hallelujah.
Thank you for the opportunity.
Hallelujah.
Yes, amen.
Karibu sana Mr. Naftary Mwangi.
Thank you very much.
Kijana bado mdogo, kijana anatafuta.
Yeah. Yeah, sis Sachi.
Kijana mdogo bado anatafuta.
Yes.
Karibu sana mwanangu.
Thank you.
Na tena naona pale kijana barubaru anaitwa Kevin Keitany.
Keitany.
Kevin Keitany, unajua watu wanasikiaga tu sauti yako.
Yes. Mhm.
Wanajua wewe ni mwanahabari, wanajua wewe uko hapa kwenye Look Up Radio 254, lakini watu wengi maybe hawajapata nafasi kwa muda huu, kwa sababu show yako sasa hivi
Mm.
Mhm.
inaanza yule muda wa saa 12 asubuhi mpaka saa 5 mchana, na watu wengi katika huu muda kuna wenye hawajakufahamu.
Mhm. Mhm.
Aha, wacha wajue ni nani Kevin Keitany.
Bila shaka nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mkuu na ametenda na anazidi kutenda, na hivyo basi nasema shukrani.
Unasikia hiyo sauti? Aha, hiyo sauti tu, aha, imetoa nyoka pangoni kaka.
Mm.
Nyoka, sauti ya wanahabari. Karibu sana Mr. Kevin Keitany. Na tunashukuru Mungu ni kwa sababu nyinyi nyote mko salama.
Asante.
Mm.
Na leo niko tu na swali.
Naam.
Unajua wakati huu tumekuwa na shida nyingi sana sana, nyie vijana mmekuwa katika ile hali, wengine wenu walikuwa wamepanga maharusi kwa sababu ya COVID-19, mambo yakaenda segemnege.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Wengine tunasikia ya kwamba wengine waliweza kuachana kwa kando kando ya barabara kwa sababu venye COVID-19 ilipokuja, wengine ndio wakakuwa na hiyo nafasi ya kutafakari, am I doing the right thing?
Kweli. Mm-hmm. Mm-hmm.
Am I going to marry this girl because I love her?
Mm.
Or am I going to marry this young man because I love her?
Yes. Mm.
Some people have broken up during this time of COVID-19.
Mm. Yes. Mm.
And some people have had the opportunity.
Mm.
Some people have had the opportunity to just wait upon the Lord.
Yes.
And now unaona ya kwamba tunaona ya kwamba watu wengi wameweza sasa, tunaona makanisa yameanza kufunguliwa, watu wanaenda makanisani, tunaona pale watu wameshaanza kwenda kazini, watu wameanza shughuli yao ya kawaida na maisha kwa wakati huu.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
Na ninataka tu kuwauliza nyinyi vijana, mnaonaje?
Mm-hmm.
Mnaona maharusi yataweza kuanza kufanywa tena makanisani ama bado kuna sheria? Na kwa kuja kwa sheria, najua kama mwanahabari wetu kama Kevin Keitany anaweza kutueleza mahali hapo.
Mm.
Mnaonaje kama mtaweza kwenda tena mbele na mipango yenu ya harusi kama vijana, ama mnaonaje? Kwa sababu naona wakati kama huu najua kuna restrictions fulani katika laws zenye za Kenya sasa hivi.
Yeah. Mm-hmm.
Na sasa mnaonaje? Mnarudi kuchumbiana, mnarudi kufanya harusi ama kunaendaje?
Okay, kuchumbiana itakuwa na harusi pia itakuwa.
Yes.
Ilhali kuna ile changamoto ambazo ziko, the restrictions vile tu umesema, nowadays no more than 100 people, 1 hour in a wedding.
Mhm. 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 Yes, exactly.
So haitakuwa kama kawaida vile tulikuwa tunazoea kitambo.
Uh-huh.
Itakuwa kama kwanza ni kama kwamba nitakuwa naalika ambao wale ambao ni lazima wakuje.
Mhm.
Pengine marafiki wangu wengine sitawahitaji kwa wakati huu.
Mhm. Mhm.
So I have to come up with maybe with a map or on how to make the wedding ifanyike, lakini bado nifuate ile masharti ya serikali.
Mhm. Mhm. Kevin Keitany, kama we mwanahabari, unaonaje mambo hili la jambo hili la kufanya harusi wakati ambapo sheria zipo na kila kitu, watu hawana uhuru ule wa kutembea sana?
Naam.
Unajua kitambo tulikuwa tunafanya harusi, watu wanangojea mpaka usiku ndio pati imeshika na kunogea, na wakati huu tunaona ya kwamba kafyu bado ipo, haipiti saa 3.
Saa 3.
Kama we mwanahabari, unaonaje mambo na harusi wakati huu wa COVID-19 na kila kitu?
Kwa sasa hivi ukiangalia maswala ya harusi jinsi serikali ilivyosema, na hivyo basi inabidi tufuate tu sheria jinsi ambavyo ilivyosemwa.
Yeah. Mhm.
Kama ni watu 15 ni hiyo 15, lakini unajua kwamba sasa hivi hata sherehe yenyewe bado kuna watu ambao wanazidi kusherehekea zaidi ya 15 jinsi serikali ilivyosema.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia, of course harusi lazima ifanyike, hata kama ni ukiangalia like some few months ago, wakati ambapo hatukuwa tumeruhusiwa hata mtu mmoja, tuliweza kuona kwamba unapata kwamba mme na mke wanafanya harusi na pasta pale kanisani.
Mhm. Yes. Naam. Naam.
Hiyo nasema kwamba kama hakuna harusi watu wataishi namna gani?
Mhm. Mm.
Unajua kwamba harusi ndio kila kitu, lazima watu waishi, lazima watu wazae ndio tupate
Mhm. Kizazi kingine ambacho kitachukua kutoka kwetu.
kisasi kipya. Ni ukweli.
Mhm. So my son Naftary, unaonelea ni vyema watu waende tu kuchumbiana, watu waende kufanya harusi ingawaje kuna restrictions na kila kitu?
Yes. Yeah, ni vyema tuendelee na kutubiana, but we are adapting to a new culture ambayo itakuwa maybe inaweza tu affect in the future, hata baada ya vitu kurejea kama kawaida.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa itakuwa tu tunafanya mambo tu haraka haraka, kuchubiana, hatualiki watu wengi harusi.
Mhm. Mhm.
Yeah, juu tushazoea.
Kevin Keitany, unafikiri karibu sana. Naona my sister Felicitas K ako pale, naona pale binti Muge Mudhila, Doro Dave na wote ambao wameungana nasi. Pia nyinyi mnaweza kuchangia mjadala hii ya siku hii ya leo, ni kwa sababu ninajua wote ambao wanatusikiza pia ni watu kama sisi na wana maoni kama sisi.
Naam.
So Kevin Keitany, Naftary amesema ya kwamba kunaweza kuwa na uwezekano baada ya COVID-19 watu hawatakuwa wakifanya vitu ama mambo jinsi tulivyokuwa tumezoea pale mbeleni, kwa sababu watu tuseme kwamba wakati huu ambao watafanya harusi wakati huu hawatagharamika sana, ni kwa sababu hakuna watu wengi, hakuna kukula tena hakuna kupika mahala pale kwa sababu ya rules na restrictions ambazo zimewekwa.
Yeah.
Wewe unaona kutakuwa na changamoto ya aina gani after COVID-19 imeisha? Utafikiria ile social life ya watu itarudi pale pale ama unaonaje? Ama watu watafanya njia tofauti sana jinsi Naftary amezungumza pale mbeleni?
Kwangu naweza sema kwamba of course kama mambo yatakuwa yamebadilika si sana, lakini watu watarudia mahali pale pale, kwa sababu harusi ni moja ya sherehe ambazo tunathamini sana humu nchini Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kwamba sherehe, alafu tohara, alafu sherehe ya kuzaliwa ndio sherehe muhimu sana, na vile vile sherehe ambapo mtu anapomwaga mwenzake, hiyo ni sherehe muhimu sana.
Mhm. Mhm. Ah, ehe. Ehe.
So wakati ambapo unajua saizi COVID imetatiza sherehe, lakini wacha isemekane kwamba COVID haipo tena.
Naam. Mhm.
Serikali itangaze kwamba kesho hakuna watu ambao wameambukizwa ama COVID imeisha, utapata sherehe imerudi normal hata kuliko jinsi ambavyo ilivyokuwepo, kwa sababu hata wengine wanataka kusherehekea.
Eh. Ehe. Mhm.
Wamesema waliweza kuona wenzao ambao walikufa kutokana na COVID-19.
Ehe.
So wanasema kwamba tunataka kusherehekea tungali hapa ulimwenguni, ili wakati wetu utakapofika Tukuwe tumesherekea.
Exactly. Mhm. Ehe. Naona pale Eliasi Mukuta, karibu sana Eliasi Mukuta, Mungu akubariki kwa kuungana pamoja nasi adhuhuri ya leo.
Mm.
So Kevin Keitany anasema ya kwamba maisha inawezekana ikaenda mahali pale pale tena ikuwe wasi zaidi, watu wakuwe na kucelebrate tena zaidi na zaidi.
Mm. Mm. Zaidi.
Na upande mwingine Naftary, umesema ya kwamba mambo haiwezi kuandamana vile ilikuwa pale mbeleni, kwa sababu watu watakuwa wameadapt na njia ingine tena ya kufanya mambo, kama kuspend for example.
Mm. Ukweli. Yeah. Mm.
Wengine watasema ya kwamba mimi saizi sitaki kuspend pesa nyingi kwa sababu ya parties na nini na nini, na at the same time unataka pia watu waweze kukutana pamoja nawe kwa harusi yako, kwa hafla ambayo uko nayo kwenye birthday pale.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Naona Miriam Njoroge, karibu sana Miriam Njoroge, Mungu akubariki.
Mm. Ah.
Na unajua huyu pia ni binti.
Yeah, Mbiti bado hajaenda.
Huyu ni binti, tunataka mchango wako. Binti, tunataka mchango wako.
Mm.
Naona
Tunahitaji sherehe yake pia.
tunahitaji sherehe yake.
Mm.
Naona pale Maureen Wangari tuned, karibu sana Maureen Wangari, tukiendelea na kushukuru Mungu.
Mm.
Sasa wewe umesema ya kwamba mambo yanaweza kuwa kidogo yametatanishwa na mambo ya COVID-19 kwa sababu watu watakuwa wanaona ya kwamba I don't need to spend that much amount of money kwa sherehe tu.
Mm. Yeah. Ah.
Na katika hiyo hali unafikiria watu watakosa marafiki wengi, kwa sababu tukisema ya kwamba eti watu wengine hatutawaita kwa sababu ya financial issues, na kama kitu kama harusi mtu anakujanga na vitukuu, vijukuu, shosho, kila mtu.
Mm. Mm.
Unafikiria watu watakuwa na ile hali ya kukosana na marafiki wengi? Unafikiriaje?
Ya, nadhani kwa njia moja au nyingine kutakuwa na ile kukosana marafiki, kwa sababu nishafanya harusi lakini sijamwalika mwenzangu ambaye tulikuwa marafiki na yeye.
Yes.
So nadhani kutakuwa na hiyo kukosana kidogo tu, si sana.
Sio sana. Kevin Keitany, unafikiriaje mambo haya?
Nadhani wataelewa tu.
Kevin Keitany, unafikiriaje mambo haya? Unafikiria watu wataweza wewe kwako unajua sherehe ndio itakuwa imenogea kabisa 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 kivyako. Na tukiangalia jinsi ambavyo Naftary anavyoangalia, unafikiria kwamba watu wengi watakuwa wamepoteza marafiki wao kabisa kwa sababu ya ile hali sasa ya kupendelea, kwa sababu watu watakuwa wanasema, oh, si amependelea sehemu fulani, amependelea, sasa mimi na yeye kwisha.
Mm. Mtu fulani. Mm.
Unafikiriaje Kevin?
Labda kwenye hii janga la corona kuna wale ambao watapoteza marafiki, kwa sababu unajua kwamba kwenye sherehe labda serikali imesema watu 15, umehesabu watu 15.
Naam.
Alafu unajua kwamba hapa hapa pia ndiye mahali ambapo tutaweza kuona kwamba kuna yule ambaye ataangalia ni nani atanipea zawadi, nitamwalika kwenye sherehe. Ni nani yule ambaye hawezi nipea zawadi, wacha nimwache. Na kuna yule ambaye unamwangalia hivi unaona kama huyu hawezi nipea zawadi, lakini kumbe anaweza. Na kuna wale ambao ukiangalia kwenye sherehe, kuna yule ambaye ni rafiki yako anataka kukuja sherehe, lakini wewe pia mahali ambapo ulipo haumpei nafasi. So mwisho utapata kwamba kuna wale ambao mtakosana kwenye sherehe. Lazima kuwe na wale ambao mtakosana. Kuna yule ambaye anasema kwamba hata sherehe yenyewe, hata kama huku nialika, wacha tu ikae. Ndivyo na wakati mwingi nasema kwamba sisi wote sio the same.
Ni kweli.
Kuna yule ambaye atakuona vibaya, asema huyu ni kama alipendelea.
Alipendelea sehemu fulani na watu fulani.
Na kuna wale ambao hawakuelewi kwa sababu gani umechagua hao watu, kwa sababu unajua kama ni watu 15 inamaanisha kwamba tafuta baba wa msichana, mama wa msichana, wa baba, hao wote, ndugu, alafu tafuta wale ambao watakusindikisha.
Ama ndugu.
Ukihesabu wote, of course imefika 15. So wale wengine watabaki tu.
Na unajua wengine wanasema ndoa ni baina ya watu wawili. Mnasemaje hiyo maneno? Si kwa sababu ndoa pia unaweza ndoa unaweza kuwa pale uende kwa AG na ufanyiwe usign paper pale na mmeshakuwa wachumba na mmeolewa, mmeoleka tayari.
Yeah, it's true. Yeah, ukweli. As Christians, we believe that a wedding is between the bride and the bridegroom, and also the Holy Spirit, and also some few witnesses. Yeah, the number is not mentioned, but you can have 2, 3, 4 witnesses.
Yes.
That's enough. Yeah.
Kevo, so wewe harusi halisi inafaa kuwa na watu wangapi? Kwa sababu najua unapenda party.
Kwa wakati huu ama ni wakati mwingine?
Wakati mwingine.
Hallelujah. Yes, Kevin.
Inategemea kwa ile normal celebration huwa hata kama utapea opportunity watu wote wakuje, wenye wataweza kuingia pale kwenye sherehe, wapee tu nafasi washerekee na wewe, kwa sababu hata nao wanataka kuna wengine ambao wanajifunza by the way, wakiingia kwenye sherehe wanaona hii sherehe imekaa hivi hivi, hata mimi yangu lazima ikuwe namna hii.
Mhm. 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 Mm.
Kuna wale ambao unawatia moyo, kuna wale ambao wamekuja kwenye sherehe ili wapee wengine moral, waambie hey, unajua sherehe ya kina ya fulani na fulani ilikuwa namna hii, hata yako natarajia kwamba next time ikuwe namna hii, na ikiwa namna hii tutafurahia kwa pamoja.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
So sherehe wakati mwingine inatuleta kwa pamoja.
Mhm.
Wakati mwingine unajua kwamba ukimkasirikia ama umekosana na mwenzako, huwa sherehe ndio inatuleta kwa pamoja.
Mm, kweli. Kuambatanisha watu pamoja.
Ndio kweli.
Uh-huh.
Ehe.
So sherehe kama kungewezekana. Yes, yes.
But on the other hand, ukiangalia people have different opinions, different tastes.
Yes. Mhm. Yes.
Some people don't like the publicity.
Mhm.
They want to do things in a private way.
Yes, that is true.
So unaweza kuwa niko na hizo hela za kufanya harusi kubwa, lakini vile mimi nimeumbwa nataka tu niwe na watu 15.
Yes. Mhm.
Sitaki hao watu wengi.
Utaki ma publicity, utaki watu wengi mahali pale.
Yes, I don't, yes.
Yes.
I want a private function.
Mhm.
Nimalize niende njia zangu.
Mhm.
Naam.
Na sasa Kevin, unafikiria changamoto ni gani wakati huu wa COVID-19 na wenye wanataka kufanya maharusi wakati huu? Changamoto yenye wako nayo ni gani haswa wakati huu wa COVID-19?
Changamoto zipo kwa wingi sana, na hivyo basi kuna zingine ambazo labda hatujaona ama hatuwezi zungumzia, labda zimejificha pale, lakini changamoto ziko kwa wingi sana, kwa sababu ukiangalia changamoto ya kwanza ni kwamba ninapoalika watu wachache kwenye lile sherehe, kuna wengi ambao tutakosana nao.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Mhm.
Hiyo ndio changamoto ya kwanza.
Mm. Ya kwanza.
Changamoto ya pili ni kwamba unajua kwamba saizi ukitarajia kwamba utakuwa na sherehe kubwa, kuna watu ambao watajitolea hata kama ni shilingi 50 atakupea.
Mm. Watatoa na watakusupport.
Lakini saizi imagine watu 15.
Mm.
Alafu unajua kwamba kuna ile ambapo familia imejikusanya kwa pamoja, wakasema leo na tunanunulia kitanda, mwingine anasema kwamba leo tunanunulia maybe nini televisheni ama runinga.
Mm. Mm. Mm.
So hakutakuwa na hayo.
Kweli.
Kuna watu ambao watakosa mingi, unless kama you are stable, uko sawa, ndio at least utaishi kwenye raha.
Mm. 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 Mm.
Alafu kuna changamoto ingine ambapo ni tunasema depression, kwa sababu nisipoona zawadi ya fulani, fulani alikuahidi kwamba hey, lazima nikununulie zawadi, lakini baadaye usipoona zawadi yake ndio unaenda kumuuliza, maybe wengine hawaulizi, utakuwa na depression kwa sababu utashindwa, mbona fulani sijaona zawadi ya Kumbe ni janga ndio imesababisha asikuwe na that opportunity ya kusaidia.
Mm. Aha. Nitakununulia kitu fulani. Mm. Hajawahi kutimiza yale ambayo alikuwa ameahidi ya kusaidia.
Labda aliona kuna mwingine mahali anahitaji usaidizi, badala ya kununua zawadi kupea fulani, wacha nisaidie mtu fulani.
Mm. Mm.
So changamoto ziko kwa wingi sana.
Mm.
Na hivyo basi tukiamua kukaa chini na tuangalie hizi changamoto zote, zingine hatuwezi kuimaliza.
Mm.
Kuna zingine ambazo ni ziko chache, lakini haina ile tunasema kwamba yani si kitu ambacho tunawekea ile tunasema kwamba umuhimu sana.
Mm. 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 Naam.
Aha.
Kevin, nani, Naftary, wewe changamoto gani ambayo umeweza kushuhudia?
Naam.
Kwa sababu najua nyinyi vijana wadogo mko katika vikundi pale vya kanisani, watu nyinyi ni wanarika, na najua katika vikundi vyenu ndio watu wa kuoa na kuolewa wanapatikana mahala pale. Changamoto gani mmepata katika wakati huu?
Nikiongezea vile tu Kevo amesema, kuna ile support.
Mm. Yeah.
Hutapata ile support like ulikuwa una expect hapo awali.
Yeah. Hapo awali.
Naam, because sahii watu wengi wamepitia shida nyingi.
Mhm.
There is no money.
Mhm.
So nikiambia Kevo anitumie 1000 ananiambia sina.
Hana.
Na unaelewa kwa sababu ni ukweli hakuna pesa.
Mm. Mhm.
So kama pengine mko mmejiandaa vizuri kufanya ile harusi, itabidi sasa mpunguze budget yenu ikuje chini.
Naam. Mhm. Mhm.
Naam.
Oh, so changamoto kubwa ni support.
The support. Yeah, in terms of finances.
Sasa unafikiria watu wengi pia wanaweza kushindwa kuoa na kuolewa kwa sababu ya changamoto ya kifedha?
Yeah, inaweza kuwa challenge, but it's not a major challenge ati hawezi oa, kwa sababu ukienda ukute pasta wako umwambie mimi nishapenda huyu lakini hatuna hela, nadhani hawezi kataa mfanye harusi, atawasikanisha.
Yeah. Yes. Anaweza kuwaunganisha mkuwe na witnesses mmoja mbili, na hiyo maneno ikuwe imeisha pale.
Naam. Yeah. Itakuwa imeisha.
Sasa ni support ile kubwa ambayo tunaendanga tukipeana mtu at least akuwe na sufuria, akuwe na mwiko, kitanda kupika, kitanda kulalia.
Yeah, kitanda, yes. Yeah.
Hizo ndio changamoto ambazo watu watakuwa wana face kwa wakati huu wa COVID-19.
Yeah, for now, yes.
Yes. So usiende mbali, ni kwa sababu tunarudi baada ya muda si mrefu, na tunajua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Kaa mie na relax na relax, Bwana atanibariki kwa kadri ya mapenzi yake, kwa kipimo cha kuzaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana asifiwe. Karibu tena, ni kipindi ni Tegemeo Show ndani ya Look-Up Radio 254. Ni dakika 15 imebaki tufike saa 9 mchana, na najua ya kwamba tunaendelea vyema tukiwa ndani ya Tegemeo Show. Naona pale hiyo ni wimbo ambao uliagizwa ama kuitishwa na Maureen Wangari. Alikuwa anasema nicheze na Relax by Christina Shusho. Hakika tumeweza kucheza huo wimbo, na nimeona pale Felicity K says super Maureen Wangari, she is relaxing. Hey, she is relaxing because anajua ya kwamba Bwana atambariki na kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Glory to the Most High God. Na pia naona pale Kevin Keitany, kijana wa wenyewe ni kudance tu. Shukurani kwa Mwenyezi wa Mungu kwa sababu akasema ya kwamba lazima tena na yeye aingie pale hewani ili tuweze kucheza na kuserebuka pamoja, na tunaendelea vizuri. So katika jina la Yesu Kristo tunaongelelea mambo ya uchumba, mambo ya kuchumbiana wakati wa COVID-19 na mambo ya kuoleka wakati huu ambao watu wanaendelea na kukua kwenye quarantine, watu wanaendelea na kukua na hali ya kukua na hali ya tunahitaje hii hali ya curfew na mambo haya yote, na maisha tunaishi lazima tufanye na kuendelee na kila kitu ambacho tunachokifanya katika maisha ili tusiweze kukwama mahali. So Naftary, ulikuwa unasema ya kwamba changamoto kubwa ni ile ukosefu wa usaidizi wa kifedha.
Yes. Yeah, usaidizi. Naam.
Ni kwa sababu watu wengi wamekuwa katika hiyo hali ya uchochole, watu wengi wamekuwa na hiyo hali, wengine walikosa kazi na wengine walipeana hata walikuwa wanasema ya kwamba watasaidiana, hata waliweza kupledge hapo mbeleni, lakini sasa hivi tena hakuna tena namna.
Yeah. Will pledge. Yeah. Inakuwa ngumu.
Anajaribu kufikiria venye atatoa 2000 na ye mwenyewe nyumba hajalipa, ye mwenyewe amekosa kazi, ye mwenyewe anatafuta chakula ya kukula, hata kukula imekuwa shida.
Yes. Kwa shida.
So inakuwa shida sana kifedha.
Naam. So vile tu umesema utapata pengine mtu alikuwa amepledge 2000, 5000.
Yes. Anasema nitasimama na wewe.
Yeah, I will support you fully, but somehow haujaweza hadi sasa kwa sababu ya the COVID-19 challenges.
Yeah. Yes.
Na tukasema kwamba kwa njia moja au nyingine itakuwa watu itabidi tu uelewe, kwa sababu huwezi fanya kitu.
Yeah.
Kama mtu alikuahidi na ameshindwa kulipa, itabidi tu muelewe kwa sababu ni COVID-19 imesababisha.
Kevo, unafikiria kwamba wengine wataweza kusema ya kwamba hawataki sasa kusimama na mimi ni kwa sababu ya moja wala nyingine?
Kweli kuna watu ambao watasema kwamba sitasimama kwa sababu ya hili ama lile. Ukiangalia wakati ambapo huwa nakumbuka miaka zilizopita, wakati ambapo usiposaidia mwenzako, wakati wako ikiwadia hautasaidiwa.
Naam.
Mtu atasema
Lipa ni kulipe.
Tit for tat.
kwamba last time haukukuja kwenye kunisaidia, so this time uko na mtoto. Unajua kwamba wakati mwingine unasema kwamba mimi sioni nikisaidiwa tena, lakini kumbuka kwamba haujaangalia mbele yako uko na watoto ambao watasaidiwa.
Naam. Watasaidiwa. Ni kweli kabisa.
So wengi walikuwa wanaona kwamba kwa sababu haujanisaidia kuna mahali ambapo sitakusaidia.
Naam.
Na katika ile janga, kuna wengi ambao hawataki kujali kama kuna janga la corona.
Naam.
Wanajua tu huyu lazima tu apate kitu cha maybe kusaidia kwenye maybe kwenye sherehe.
Naam. Mhm.
Na kuna yule ambaye ata understand.
Mhm.
Alafu kuna yule ambaye
Mhm.
atasema tu wacha liwe liwalo.
Mm.
Na ukiangalia sasa hivi, ukiangalia Kuhusiana na ule usaidizi sasa hivi kuna wale ambao kidogo tu hivi watapitia changamoto kwa sababu wale ambao wanaingia pale kumsaidia, hata jinsi ambavyo Naftary aliposema kwamba labda utaenda kanisani, maybe uongee na mchungaji, mchungaji aweze kuona jinsi ya kukusaidia.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Tuliweza kuona mwaka uliopita kuna mtu ambaye alifanya harusi na shilingi 100 peke yake,
Naam, tunakumbuka hiyo incident.
na harusi iliendelea, lakini baadaye kuna watu ambao walijitokeza na wakamsaidia kabisa kufanya harusi nzuri zaidi.
Naam. Mhm. Mhm. Ni kweli tulioshuhudia.
So inamaanisha kwamba harusi haitegemei pesa.
Mhm. Mhm.
Harusi inategemea jinsi ambavyo nyinyi mnafaa kuishi.
Mhm. Naam.
Hata kama utaenda waambie mchungaji, mimi sioni pesa ya harusi, lakini tunataka kufanya harusi, mchungaji ataweza kuona kama ako na uwepo wa hiyo kuprint hiyo karatasi.
Naam.
It is not so, si pesa mingi.
Mm. Mm.
A print, a sign, atafuta watu wa kufanya hiyo mambo yote na mambo yanasonga mbele.
Naam. Naam.
Yeah.
Na sasa Naftary, unawezaje kuambia wale ambao vijana kama wewe, na tunajua ya kwamba very soon pia wewe tutakuwa na mjadala huo wa kwenda kukula wali mchafu, wengine wanauita pilau.
Yes. Mm-hmm. Ukweli. Pilau. Naam.
Wengine wanauita pilau.
Mm.
Unaweza kuambiaje vijana ambao sasa hivi walikuwa wamesha kupanga mikakati ya kuoa na kuolewa, na unawezaje kuwatia moyo kwa muda kama huu, kwa sababu hata wewe tunajua hivi karibuni tutakutia moyo.
Mm. Ukweli.
Mm.
Mi ningesema kwamba kama kuna kijana hapo nje ambaye pengine anapanga harusi au pengine anachumbiana au pengine alikuwa amepanga harusi ilikuwa wafanye pengine wakaahirisha au pengine bado watafanya.
Naam. Yes. Naam. Yes. Mhm.
Niwaambie tu kwamba waendelee tu na mipango.
Yes.
Haijalishi fedha, as long as God is at the center, everything shall be okay.
Mhm. Yes. Amen.
We don't depend on the money so much. Let us put our trust in the Lord.
Mhm. Hallelujah.
Inaweza kuwa sahii hatuna huo uwezo wa kifedha, lakini pengine in future God will grant us the desires for our hearts.
Naam. Mhm. Mhm.
Yes.
Haleluya. Kevin Keitany, unasemaje kuhusu hayo maswali ambayo nimeyauliza? Unawezaje kuambia vijana pale nje ambao wamekwisha kuchumbiana, wamekuwa na hiyo wakati wa kupanga na sasa wanaangalia kidogo wamekuwa na upungufu, unaweza kuambiaje?
Mimi naweza waambia kwamba wakati wako utafika, wewe vumilia. Wewe hata kama ni kesho, wakati itafika.
Mhm.
So wewe kitu ambacho unafaa kufanya sasa hivi ni kuangalia nafaa kufanya nini maisha yangu sasa hivi, nataka kuifanya namna gani maisha yangu kwa miaka zijazo, nikiingia kwenye hii ndoa, je, maisha yangu yatakuwa namna gani?
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu unajua kwamba wengi wanasema kwamba nataka kuoa, nataka kupata maybe mchumba haraka haraka, umeoa haraka haraka, unataka watoto, haujajipanga.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna yule ambaye after washaoa wanaanza kuregret.
Mhm. Mhm.
Ndio nataka kuambia kwamba jipange, usikuja kuregret baadaye, usiharakishe, muda bado upo.
Naam. Mhm. Mm. Mm.
Na muda huu wengi wanasema kwamba corona ni kama dunia ni kama inaisha. Hatuja
Unafikiria wanaogopa ni kama dunia inaisha kabla hawajapata kupata chumba?
usingoje ati dunia inaisha.
Mhm.
Wewe ishi maisha yako, ngojea wakati unaofaa.
Mm. Mm.
Ikifika tu basi Mungu atakubariki.
Mhm. Haya kabisa, umesikia kutoka kwenye midomo ya vijana wetu kwenye studio, Naftary Mwangi pamoja na Kevin Keitany, na kabisa tunashukuru Mungu kwa hayo mawaidha na katika mjadala ambao tumekuwa nao. Nawaambia asanteni sana Naftary, naambia asante sana kwa ndugu yangu Kevin Keitany, mwanahabari mwenzangu, na tukiendelea kumsifu na kumshukuru Mungu, na tunajua ya kwamba humble beginning, unaweza kusimama kuanza mdogo, lakini mwanzo mdogo haimaanishi ya kwamba utakuwa pale kwenye udogo katika maisha yako yote.
Mm. Kweli.
Humble beginning, God will lift you.
Mm.
Don't go anywhere. If you have a request song, unaweza kutuma request song yako ili niweze kukuchezea kwa muda huu. Aha, nataka kucheza playlist ya wimbo na nangojea wewe utaniambia nikuchezee wimbo gani adhuhuri ya leo tunapoendelea kutamatisha Tegemeo Show, dakika ikiwa imebaki dakika 6 ili tuweze kumaliza Tegemeo Show kwa siku hii ya leo. Ubarikiwe sana sana sana.
Hakika kujua Yesu, kumfahamu Yesu inalipa. Kumfahamu Yesu ni faida. Hakika ni wimbo ambao umeporomoshwa na huyo dada, na tunashukuru Mungu kwa wakati ambao ametupa tukiwa ndani ya Tegemeo Show Look Up Radio 254. Na hakika nashukuru kila mmoja ambaye ameungana nami kwa siku hii kwa njia moja au nyingine. Umeweza kuhost party, umeweza kushare show, umeweza kuketi tu chini na kutazama na kusikiliza. Hakika mahali popote pale upo, hata kama mahali pako pa kazi ulikuwa pale unafanya kazi, na hakika bado unasikiliza na kuungana pamoja nami kwenye ibada hii ya siku ya leo kwenye Tegemeo Show. Naomba Mungu akujalie mema, Mungu akuhifadhi, Mungu akufiche, na tuweze kumwogopa Mungu katika roho na katika kweli, na yale yote ambayo tulisema ya kwamba ni benefits yatakuwa sehemu ya maisha yetu kila siku, kila uchao, na ninajua ya kwamba tutaendelea kubarikiwa kwa siku hii ya leo. Jamani, niseme nini? Mungu anawapenda, ninawapenda ni nyinyi nyote, lakini Mungu anawapenda zaidi. Mungu akikubali, kesho tunaweza kuonana, na hakika kesho tutakuwa na show packed, tutakuwa tunazungumzia na tukiongea juu ya divine restoration, na pia tukitoka katika divine restoration tutakuwa na dada pale mwimbaji na tena ndugu pale na ambaye atakuwa anazungumzia true worship, true worship. Praise the name of the Lord. Sasa kesho, show ya kesho iko packed. Praise the Lord. Tell a friend to tell a friend to tell a friend that every day, every day kutoka asubuhi mpaka jioni, Look Up Radio iko na mambo mengi, mambo makubwa. Na pale asubuhi na wasii nyote muweze kuamka na ndugu yangu Kevin Keitany kwenye kipindi Kisima cha Baraka ama Tumaini la Siku, na najua ya kwamba mtaweza kubarikiwa zaidi na zaidi. Anatoka mahali pale kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 5, tena naingia kutoka saa 5 mpaka saa 9. Mwenzangu anaitwa Captain Kago anakuja kwa muda huu, na tena jioni Tegemeo Show Look Up Radio, tukianza tu asubuhi mpaka jioni, ni mahali pa baraka, na ninajua ya kwamba wakati wowote utakuweza tune in on Look Up Radio, hauwezi kosa kilicho chako ambacho Mungu amekuandalia. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, majaliwa yake Maulana, kama kawaida nawaambia jamani, Mungu awalinde, Mungu awabariki. Shalom, shalom, shalom.